Na nyakati anazozipitia. Kila mtu ana nyakati za kwake anazozipitia. Nyakati unazozipitia wewe sio sawa anazozipitia mtu mwingine. Kwa hiyo uzito wa nyakati za kwako unazopitia si sawa na uzito wa nyakati za mwenzako anazopitia. Kwa hiyo ni lazima ujue hizi mbinu. Cha kwanza nilisema ni lazima tuwe na nidhamu ya kuomba kwa kila mtu. Ya pili ni lazima tujifunze namna ya kuomba kwa kunena kwa lugha, sababu kunena kwa lugha kutakuweka mahali pazuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sitaki niendelee mbali, hii ajenda ni nzito sana. Hii ajenda ni nzito sana. Nataka tufanye mazoezi hapa, pastor utuongoze kidogo hapa. Kitabu kile cha Mithali, kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 inatuambia hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Nachotaka kusema nini? Usiwe na aina moja tu ya maombi ya kuomba. Lazima uwe na mbinu tofauti tofauti za kuomba. Na moja wapo ya mbinu kama silaha ni hii hapa ya kuomba kwa kunena kwa lugha. Kwa sababu ukiwa na aina moja tu ya maombi, kuna wakati mwingine itakugomea. Sasa inapokugomea na silaha yako namba 2 ni ipi? Lazima uwe na silaha tofauti tofauti. Watu ambao mnafanya huduma mnaweza mkaelewa hii. Unafanya huduma lakini unaona hakuna kile ambacho unatamani kitokee hapo. Unamwombea mtu lakini unaona afunguliwe. Kwa hiyo lazima ubadilishe aina ya maombi yako. Maombi ambayo unapaswa kubadilisha ni yapi? Okay, yako ya aina nyingi. Mimi nimesema ya aina mbili. Yako ya aina nyingi. Hebu jaribu kuomba hata kwa namna hii. Usikie Roho Mtakatifu anakusemesha nini kwa habari ya hicho unachokifanya. Atakwambia na namna ya kufanya. Ndio maana Biblia inatuambia mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Lakini angalizo, tunaambiwa usizitegemee akili zako. Sijamaanisha kwamba tusizitumie akili. Biblia inatuambia tuzitumie akili, lakini katika hali ya kuzitumia tusizitegemee. Unaelewa maana yake nini? Tusizipe nafasi ya kwanza ya kila kitu kufanya. Maana yake Roho Mtakatifu pia apate nafasi katika hii sehemu. Haya. Tafikiri nafundisha masomo ya university wakati ni ya Sunday school. Maana mmenyamaza kweli. Haya ni masomo ya Sunday school. Roho Mtakatifu anazo nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anazo nguvu. Roho Mtakatifu si nguvu, lakini anazo nguvu. Kama unaamini kwamba anazo nguvu, angalia, soma Biblia utaona maandiko yanavyokueleza. Kwa kanisa la kwanza kilichotokea walipokuwa katika habari ya ibada, kilichotokea hiyo moja. Lakini soma kitabu cha Matendo sura ya 10 uone kilichotokea baada ya Petro kupokea mwaliko juu ya ndugu zake na Kornelio, katika familia ya Kornelio. Kilichotokea, walikuwa hawajamjua Mungu bado, lakini baada ya Petro kueleza habari za Injili akashangaa, naona watu wanaanza kuomba kwa lugha. Mpaka Petro mwenyewe akashangaa, akasema kama ni hivi, kuna haja gani niwazuilie hao watu wasibatizwe? Wewe nafikiri maneno yale aliyokuwa akiyazungumza Petro yalikuwa yamebeba nguvu ya namna gani, ambayo ilikuwa ni upako wa kuambukiza hawa watu mpaka waombe kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe.
Pastor, karibu, nisiendelee sana maana watu wanahisi naongea vitu vya chuo kikuu hapa, wakati tuko kwenye darasa la kujifunza. Nataka tufanye mazoezi kidogo hapa.
Karibuni waimbaji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Wangapi wako tayari kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkika? Hawaelewi watu. Wangapi wako tayari kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkika, yaani kunena kwa lugha? Inua mkono wako juu kama uko tayari kuomba, kutaka kupokea nguvu ya kuomba kwa kunena kwa lugha kama silaha. Unajua hii somo kuna kitu kimenijenga hapo kidogo. Amen. Haleluya. Iliwahi kutokea kama mara mbili kuona kwamba mtu ni mwombeji, lakini nilipoomba kwa roho, nafsi yangu, mawazo yangu yakageuzwa, nikaomba kwa roho. Kule kule rohoni nikajua tatizo lake, na yule mtu akapokea muujiza. Sema amen. Kuna mstari hapo wa 27 kwenye Warumi anazungumza, anasema, tumesoma ule mstari wa 26, lakini kuna ule mstari wa 27 unasema, na yeye aichunguzaye mioyo ajua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Sema amina. Kuomba kwa roho, kwa kunena kwa lugha, kuna kufanya, kwa sababu shetani naye ana hila, basi na wewe unatumia hiyo kama silaha. Haleluya. Sema Bwana Yesu, wewe ni maji ya uzima. Ulimwambia mwanamke Msamaria, anayekunywa maji yangu hataona kiu kamwe. Na katika maneno hayo ulizungumzia habari ya Roho Mtakatifu. Ee Bwana Yesu, ninaishi kwenye ulimwengu wenye hila nyingi za shetani. Ninakuomba asubuhi ya leo, ninapoenda kuabudu, ninapoenda kutafakari ukuu na uweza wako, kama kitabu cha Matendo ulipowashukia wote katika nyumba ile, wakajazwa nguvu, wakanena kwa lugha, wakapata ujasiri, wakatiwa nguvu, hofu ikaondoka, mashaka yakaondoka, misiba ikakimbia kwa nguvu ya kunena kwa lugha.
Bwana Yesu, sihitaji kuwekewa mikono, sihitaji kukirishwa maneno, ninahitaji uvuvio wa moto wa Roho Mtakatifu kwa ishara ya kunena kwa lugha. Ee Yesu, niko tayari, niko tayari, niko tayari. Naomba unisamehe kwa yote niliyokosea, yale ninayoyajua na yale nisiyoyajua, yaliyosababisha neema hii ikawa mbali na mimi, kikwazo kikawepo, nikakosa hii silaha. Leo naomba unisamehe, nisamehe kwa roho zote za uongo, usengenyaji, wivu, hasira, wizi, aina yoyote ya tabia yoyote iliyonisababisha nikaikosa hii silaha, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, wewe ni moto, wewe ni nguvu. Sema Bwana Yesu, naomba asubuhi ya leo, chukua kaa la moto kutoka madhabahuni, uliweke kwenye kinywa changu, uondoe kila uovu katika kinywa changu, katika jina la Yesu. Funika macho yako hivi, inua mikono yako juu. Ni dakika chache, lakini ni zile ambazo zimekusudiwa na watu maalum ambao wataipokea hii silaha. Maana naona watu wengi wameshindwa na hila, lakini Mungu ameamua kuonekana siku ya leo ili waitumie hii silaha waweze kumzubaisha shetani. Roho shuka tena, Roho shuka tena, kama siku ya Pentekoste. Roho shuka tena, Roho shuka tena, Roho shuka tena. Oh, Roho shuka tena, kama siku ile. Inua mikono yako juu, tamani nguvu, umeshindwa na maadui. Roho shuka Ladha ya wokovu. Yuko nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo inaweza kurudishia ile furaha. Rikashata. Narudi Bwana. Oh, yes, funika macho, ita Roho Mtakatifu. Narudi sasa. Narudi Bwana, narudi kwako, narudi Yesu. Sasa Yesu, sasa narudi Bwana, narudi kwako Baba, narudi kwako sasa. Narudi Baba. Nena kwa lugha, ile Roho Mtakatifu atakusaidia. Anza kuomba. Ribo shatarabayando, rimokoria bosaya, rimayando sheteri masaya, robokoria bosaya, rimayando shetea, ribobobosikatarabayando, mandoria basaka ndorobokoria bo, sheteria basaka ndorobokoria, rimame. Biblia inasema akainuka mfalme asiyemtambua Yusufu, akasema tuwatende watu hawa kwa hila, tuwatende kwa akili, maana wanaongezeka. Ni kweli umeokoka, lakini mambo yako yaendi, kwa sababu shetani anakutenda kwa akili, anakutenda kwa hila. Omba neema ya kunena kwa lugha, omba neema ya Roho Mtakatifu. Rapapapapapapa shatarabayando rimakatarabayando ribobobo shatarabayando ribokoriabosaya. Toa sauti yako, omba tu.
Nifinyange, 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 vile upendavyo, nitawale Baba, nitawale Yesu, nitawale vile utakavyo Baba. Mimi Baba siyawezi ya dunia Baba, nifinyange Baba, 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 niongoze, sijui kuomba, siwezi kuomba Baba, Baba, niwezeshe,